Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new.
Ni Ayo TV, tuko na Baby J. Happy birthday!
Thank you.
Umependeza. Niambie siku ya leo kwako iko vipi?
Asante. Siku ya leo, oh my God. Sijui hata niseme nini. Ni siku nzuri, ni siku kubwa, ni siku ya faraja, ni siku ambayo imeniamsha, ni siku ambayo imenifanya yeah.
Leo naona kuna purukushani mpaka mwenyewe niko hapa. Kuna kitu ambacho kimesababisha mimi nije hapa. Naomba uambie wanaokuangalia.
Well, guys, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Pili, ni siku ambayo nitatambulisha rasmi uwepo wa foundation yangu as a Baby J Foundation. Yes.
Okay, foundation inatoka na usi nini?
Well, foundation yangu itakuwa inahusu jinsi ya kuwatetea wasanii wachanga wanaotokea Zanzibar wa kike, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui changamoto za mziki wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo nini nafanya? Kwa sababu mimi tayari nimeshapitia na mimi ni malkia wao, so kitu ambacho nakifanya ni kuwaekea wepesi, kuwaekea urahisi. Kwa hiyo yes.
Okay. Kuna tofauti gani katika mziki wa Zanzibar kwenye miaka 5 iliyopita? Nini kimeongezeka? Nini bado hakijaongezeka?
Well, kusema ukweli bado sanaa kwa upande wetu wa Zanzibar kidogo imekuwa kuna ugumu fulani, lakini mimi naweza kusema ndo mtu ambaye na kidogo naipeleka iwe izidi kusogea mbele. Kwa hiyo tofauti ipo, na kutokana na vitu kama hivi nimewaita mpaka watu kama nyinyi mmevuka bahari mmekuja huku. Kwa hiyo naamini kwamba kutakuwa na tofauti kubwa.
Niambie relationship ya wasanii wa Bongo na wasanii wa huku.
Actually iko poa, iko poa. Yes.
Ni kitu gani ambacho unakifurahia sana kwenye Bongo Flava ya sasa hivi?
Kusema ukweli nafurahia uwepo wa watu tofauti tofauti kutoka Dar, kutoka sehemu tofauti tofauti, uwepo wenu nyinyi watu wakubwa, lakini mmeacha kazi mmekuja.
Ni mtu wa aina gani ambaye wewe unamconsider ili awepo kwenye foundation yako? Awe na vigezo gani?
Mtu ambaye kwanza atakuwa na confidence, msichana, na msichana ambaye atakuwa anauelewa na kitu anachokifanya, msichana ambaye atakuwa anakubaliana na ule wakati ambao yuko nao, yani anakubaliana na kitu ambacho kinamtokea. Kikubwa ni hiyo confidence, kujiamini. Yes.
Okay, vipaji, unaangalia vipaji gani? Ni lazima awe anajua kuimba ama anawezekana kipaji kingine?
Kipaji chochote tu. Mimi kitu ambacho nakipigania sana ni sanaa ya mtoto wa Kizanzibari ambaye yuko yes, msichana.
Msichana.
So kipaji chochote sana kuimba, kwa sababu mwenyewe ni mwimbaji. Nafikiri foundation yangu itakapokuwa tayari iko wazi,
Mtoto.
kila mtu atajua wapi ananipata. Yeah. Yeah.
Okay, asante. Unaweza kuambia nini Watanzania sasa hivi kuhusu nyimbo zako?
Na Watanzania nawapenda, najua wao, mimi bila wao, wao bila mimi hatuendi. So nawapenda sana Watanzania, naomba support yenu. Baada ya hiki kidogo kuna kazi zinakuja mpya zangu mimi, kwa hiyo wanipokee, wakae mkao wa kula.
Kwanza niseme kwamba mimi tangia nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa mwaka jana mwezi Mei, nimekuwa karibu sana na vijana lakini pia na wasanii, na niko karibu nao kwa sababu najua nini wanakifanya. Wanakifanya kwa ajili yao, kwa ajili ya mkoa wetu, lakini na kwa ajili ya taifa kwa jumla. Sisi kama serikali tumekuwa tunawaunga mkono kwa muda mrefu sana vijana hawa kuhakikisha kwamba wanachokifanya basi kiweze kuwasaidia wao kwa maana ya kupata tija kama wao, kama wasanii, kama wabunifu, lakini pia kiweze kuleta tija kwa taifa kwa maana ya kupitia kodi na ada mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande mmoja, kwa upande wa pili tunajaribu kuwapa support, kila aina ya support waweze kuimarisha au kukuza zaidi vipaji vyao. Kwa hiyo kuzinduliwa kwa hii foundation leo hapa ya Baby J, tunaamini kwamba itakuwa ni chachu vile vile ya kuweza kusaidia vijana wengi zaidi, kwa sababu mimi binafsi nimeshasaidia na nimeshashirikiana na Zenji Flavor Unit ambayo ni kama umoja kwa hawa wasanii wa kizazi kipya. Nimeshasaidia na kushirikiana na watu au wasanii wa sanaa ya filamu, na pia nimeshasaidia na kushirikiana na sanaa mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi huu ni sehemu ya wajibu wetu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwa vile kunaanzishwa foundation, maana yake kunatengenezwa platform ambayo itaweza kusaidia zaidi na kurahisisha mtu yoyote anayekuja unamwambia nenda pale kawekeze kwenye sanaa ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla.
Okay, Ayo TV tuko na Mkubwa Fella. Habari?
Safi sana, nashukuru sana.
Safi. Niambie kwa nini uko hapa?
Yaani hapa nipo kwenye kuwakilisha mziki wetu wa Bongo Flava kwa sababu mwisho wa siku mwenye party alozaliwa leo ni mtu anahusiana na sisi. Kwa hiyo tuna nasaba naye. Kwa sababu sisi tunapenda kukuza ule mziki na tumeona huyu alofanya party hii, huyu alozaliwa leo yupo ndani ya koo letu. Kwa hiyo ndio maana tumejitoa, mimi, Tale, Chege, Dogo Janja, wengi tumetoka Dar es Salaam kuja kuangalia huyu asione kabisa, ya, mbona mimi nafanywa hii party kama ni Zanzibar tupu. Kwa hiyo tumekuja na sisi wa Tanzania bara kuja kuwakilisha. Kwa hiyo nimekuja na kofia zangu mbili, kofia ya Bongo Flava na vile kofia kama mlezi.
Nilikuwa naongea na Baby J akaniambia leo anafungua pia foundation yake. Hii wewe unaiongeleaje?
Naam. Na hicho ndo nilikuwa napambania sana watu wa Zanzibar, ifike wakati mziki wa Zanzibar unatakiwa usimamiwe na watu wa Zanzibar. Kwa hiyo kama yeye Mungu kampa akili hiyo na leo anafungua foundation yake, basi ni la msingi la kuonekana kwamba amekuwa na watu wanayemsupport vile vile wazidi kusupport ili mradi mziki wa Zanzibar ukue, kwa sababu tunasikitika ukiangalia, tuzungumzie yeye mwenyewe Baby J, Belly Black, Sultan King, yani kina Aliko Singo hawa, unakuta ni majina yao makubwa kwa Tanzania bara, lakini mziki wao usikiki, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo la msingi labda kidogo Belly, maana tu wakati ule naona kidogo ilikuwa inafanya fanya vizuri, lakini sasa imefika wakati na wao wakijitambua zaidi, mziki wao ukafanya vizuri kule.
Okay.
Naam.
Maneno gani ambayo unaweza kumwambia Baby J kwa siku ya leo?
Naweza nikasema umezaliwa, umekuwa, yaani umezaliwa lakini umezaliwa. Lakini leo ni kumbukumbu, sio ndo kwa umezaliwa. Leo ni kumbukumbu Baby J. Lakini kumbukumbu hii iwe na faida. Na faida kama kweli foundation ndio hiyo leo unazindua, zindua, lakini angalia mziki na wanamuziki wa Zanzibar. Yaani yeye kwa sababu ni mwanamke, mara nyingi mama tunasema ana aina nyingi ya kulea familia. Kwa hiyo naomba wewe ndio kama mlezi wa wenzio, ili mradi kusupport mziki wa Zanzibar ukue, na vile vile serikali ya Zanzibar kama huyu kaanza leo basi aongezewe nguvu ili mradi mziki wa Zanzibar ukue. Hala.
Ni Ayo TV tuko na Chege na Janjaro. Mambo vipi?
Popo anaje?
Umependeza.
Asante sana.
Niambie kwa nini uko hapa.
Nipo kwa ajili ya kumsupport dada yangu Baby J kwa sababu ni mtu ambaye tunafanya naye kazi na tumefanya kwa muda mrefu. Na pia yupo katika upande wa management yangu ya Mkubwa na Wanawe, msaada mwingi anapata kutoka kule, kwa hiyo tupo kama family hivi. Yeah.
Okay. Na pia nilipokuwa naongea naye aliniambia kwamba anaanzisha foundation.
Yeah.
Wewe hii umeipokeaje?
Ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa, yani ni anaonekana kabisa amekuwa, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ya mziki unapata mawazo ya kufungua kitu cha kuweza kusaidia watu wengine, ni mawazo makubwa, ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Connection ya wasanii wa Zanzibar na wewe hapo kwako iko vipi? Na wasanii wa bara.
Sio mbaya kwa sababu sio mbaya kwa sababu tunajaribu kushare kina Berry Black, kina Baby J, kina Sultan King. Kwa hiyo yani connection iko nzuri tu, yani tuna mahusiano mazuri ya kimziki tuseme.
Okay. Niambie kuhusiana na video yako mpya na Mheshimiwa Temba, mapokezi.
Yeah. Ni hatari, ni hatari sana. Sina cha kuongea lakini ni kitu hatari. Mimi naomba nisiongelee sana, tuwape watu time kwanza wasikilize na kuangalia video. Maybe kwa mwezi mmoja watu wanaweza wakajua nini tumekifanya. Kwa haraka haraka hivi tuiache kwanza yani. Yeah.
Mambo vipi?
Yeah, fresh nakuaje?
Safi aisee.
Yeah.
Niambie kwa nini uko hapa?
Ni kwa sababu ya kumsupport Baby J kwenye birthday yake, au sio bana eh? Na kwa ajili ya kitu ambacho anaenda kukifanya na kukianzisha foundation yake. Yeah.
Okay. Niambie connection yako wewe na Baby J.
Baby J ni kama dada yangu, ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, ni mtu ambaye akija da tunachekiana, nikiwepo Zanzibar niko naye, ni mtu ambaye yani yupo, yani ananizunguka ni kwenye maisha yangu.
Okay. Kwa nini hatujawahi kuona collab yako na yeye?
Vitu kama hivyo unajua ni vitu ambavyo wanakuwaga vya kujipanga especially, unaona eh? Kwa sababu kwa mtu kama mimi sasa hivi sidhani kwanza hata kama nafanya collab yani. Sababu sasa hivi nina project ya kutoa nyimbo za peke yangu tu.